We babu, usipige kelele, utaamsha vilivyolala. Akitoka huyu bibi atasema mimi ndo nimekuleta hapa.
Usikunigutila we, usinipigie kelele. Mke wangu nakutaka. Mkazangu we, mkazaa sani Bikachala we, toka. Mimi mumeo bwana, nimefika, nimetoka kijijini, nimekuja kukufata mke wangu. Yaani kumbe katoroka kijijini, amekuja mjini, ndo anaishi maisha ya kifahari namna hii. Jumba la kifahari lina fensi kila kona, eh? Hizi pesa zangu hizi, kauza mashamba yote ya Kwenkangavu, Kwevula yote, zile pesa alizozipata ndo amekuja kula maisha mjini. Bikachala, toka, mumeo nimefika hapa.
Sasa mimi hapa nafanya nini? Niondoke hapa, maana hili varangati litakalotokea hapa sipati picha. Akitoka hapa Bikachala lazima atanivamia mimi, atasema mimi ndo nimemleta huyu babu. Mimi simjui, tumekutana hapa hapa.
We Bikachala we.
Mama yangu, yani sipati picha hilo varangati. Kumbe Bikachala ni mke wa mtu, aliolewa huko kijijini katoroka. Haya majumba anayojenga kauza mashamba ya mume wake, amekuja kuolewa tena huku mjini. Jamani, hana aibu.
Bikachala, toka huko ndani.
Natamani atoke hapa nilione hili varangati. We Bikachala!
Aise binti, hebu nisaidie kugonga huo mlango kwa nguvu. Gonga! Wakikuuliza wewe ni nani, waambie ni Hasani, mume wako kutoka kijijini. Nimekufata wewe Bikachala, mke wangu. Gonga mlango huo.
Aka mi sitaki mwenzangu,
Kumbe wewe binti nene mshenzi kupitiliza. Unajua mi natoka wapi? Nimechoka kusimama hapa nje, nang'atwa na umbu usiku huu. Nataka niingie humu ndani nipumzike na mke wangu. Nimetoka kijijini kwa mguu hadi mjini, alafu unaniletea upumbavu. Gonga mlango huo.
sitaki.
Basi nipishe nije nigonge mwenyewe. Toa vipengene vyako hapa.
Mbona patamu? Huyu babu mwenyewe anaonekana ni muongeaji, amechachuka kweli kweli. Ngoja nimpishe, nikae pembeni niangalie mtanange huu mwanzo mwisho. Ko, we shoga yangu Kitundu, we naye masikio yako yanasikia kama yanavyosikia ya kwangu.
Nipishe hapo mshenzi.
Mimi mbona nasikia kama kuna watu wanagombana hapo nje? Ina maana watu wametoka majumbani kwao wamekuja kugombania hapa nyumbani kwetu. Wanagombana kabisa, wako serious, makelele chungu mzima. Au we mwenzangu huwasikii?
Sasa mimi nitasikiaje wakati umenivalisha kifatuma Bikachala? Umenitia na wanja kabisa mdomoni. Mimi I'm not comfortable kwa kweli. Siko sawa, mimi sisikii chochote. We mwenzangu unasikia nini kwani huko?
Mate. Kwa hiyo mimi kukuvalisha hicho kishumizi, kukutia wanja mdomoni ndo kunafanya masikio yazibe usisikie chochote? Mbona mimi nasikia watu wanagombana hapo nje? Tena wanagombana wako serious kabisa. Kitundu, wewe ndio mwanaume kwenye hii nyumba. Kama kutatokea ugomvi hapo, wewe ndo akusimamisha, sio mimi. Jikaze mtoto wa kiume, unasikia nini?
Bwana mimi nasikia kuna mbwa wanabweka. Woo, woo. Ni mbwa koko. Kumbe hao, kumbe ni mbwa koko. Woo, woo. Ni mbwa koko. Mi bwana sisikii chochote. I'm not comfortable because of this wanja mdomoni. Wanja ulionipaka umenifyatua masikio yangu hayasikii chochote because of this wanja.
Ebu acha ushamba huko. Huo wanja hauna madhara yoyote kwenye masikio yako. Usijifanye sijui umekufyatua masikio, uongo mtupu. Mimi mwenyewe leo nimejisikia tu mume wangu leo nikutie wanja. Najisikia raha kukuona huko na wanja mdomoni. Alafu wewe si mtoto wa Kiislamu bwana. Wewe ni Muislamu najua. Kwa hiyo huo wanja kwako ni suna.
Suna gani ya ajabu? Mimi kweli mtoto wa Kiislamu, naitwa Bakari Asumani Kitundu, lakini huu wanja si suna. Suna gani mdomoni? Suna kwenye macho kidogo, kwa chini hapa chini ya kope kidogo, wanja mweusi. Sasa huu umenikijiga namna hii mdomoni, si Ashura mimi. Nina tofauti gani na Ashura hivi?
Mimi ndo nimetaka hivyo baby bwana. Hebu kuwa comfortable basi.
I can't be comfortable. Mlango unagongwa huo Bikachala.
Umeona sasa, nimekwambia mimi kuna watu hapo nje wanagombana. Sasa huyo ni nani anagonga mlango jamani? Tena anagonga mlango kwa hasira. Kitundu, hii kazi ni ya kwako kwa kweli. Mimi siwezi kutoka nje kwa sababu kuna watu wengi wananiwinda mimi, wananiwinda kwa ajili yako. Kwa hiyo hayo maugomvi, kelele za nje, wagonga milango ni kazi yako. Toka nje, nenda kamstop huyo mara moja.
Sasa natokaje hivi mke wangu na wanja mdomoni, kishumizi kifuani? Nifute basi uwanja kwanza mke wangu Bikachala.
Huo wanja sifuti Kitundu, nimekwambia hiyo ni suna. Unaogopa nini? Nimekupaka mimi mke wako, kwani shida iko wapi? Nenda toka, nenda kamtoe huyo anayetia kelele hapo nje mara moja.
Wahenga, kweli nimeamini yale maneno yenu mlosema kwamba akuchaguliai tusi hakutukani. Mtukane kwa matusi ya uchaguzi. Chagueni matusi ya kumtukana mtu. Umenitukana kwa matusi ya gharama sana Bikachala. Wanja huu utandhalilisha mimi huu.
Fanya hima utoke ukamtoe huyo mtu mara moja. Hizo ngongongongo nimechoka kuzisikia kwenye masikio yangu Kitundu. Shemtoi mwanangu, kama unataka kuishi maisha marefu yenye baraka tele ndani yake, achana na yule mwanamke. Kama humtaki Aisha Kidonge, ni bora utafute mwanamke mwingine tofauti na yule dada. Yule dada sitaki kabisa kumsikia. Yule atakupeleka pabaya mwanangu. Bi mkubwa, love is a beautiful thing that I have never seen before. Kimsingi ni kwamba yule dem licha ya kwamba anavuta sigara, anakula mizizi ya mkonge, lakini katika wanawake ambao mimi wamenivutia moyoni na wapenda kupitiliza ni yule dem. Aisha Kidonge amepoa sana. Mimi nataka mwanamke mwenye shamla shamla. Mimi sitaki na hizo shamla shamla zake za kihuni ndo sitaki kuzisikia kabisa. Sikiliza mwanangu Shemtoi, wewe ndo mtoto wangu wa pekee, wa kwanza na wa mwisho. Sitaki kukupoteza. Yule binti anavuta sigara kama unavyosema, na wewe si utavuta? Kwa sababu kama unaambatana na kenge na wewe utakuwa kenge, kama unaambatana na mamba na wewe utakuwa mamba. Utavuta sigara, utakula na hiyo mizizi sijui ya mkonge unayosema, utakula. Achana naye yule. Such kind of love I can never let him go. Aisha Kidonge ni mwanamke mzuri sana, ni binti mrembo mzuri, ana kila sifa ya kuwa na wewe, na kama humtaki basi nataka mwanamke wa aina ile. Tafuta mwanamke kama sio Aisha Kidonge, lakini naitaka type ya Aisha Kidonge, sio kile kibwegele chako, sikitaki. You can never choose a wife for me mama. Usiniongeleshe Kiingereza Shemtoi, ongea Kiswahili nikuelewe. Nimekwambia yule mwanamke simtaki, sitaki kukuona naye. Mama, lile ndo chaguo langu la pekee. Narudia tena kwa msisitizo, Aisha Kidonge simtaki, na mwanamke wa staili ya Aisha Kidonge simtaki. I can't let him go. That is my best choice. Mtoto king'ang'a wewe, mimi sijapata kuona mwanamume kama kaamua kumove on, wewe nawe move on, achana naye. Kama umemkosa huyo utapata mwingine tu, lakini wewe huelewi. Oh, nakwenda kuivunja ndoa, naenda kuharibu, naenda kutia fujo. Haya, umefanikiwa kuivunja ndoa? Hapana, sijafanikiwa kwa lolote. Nimetia kelele, wewe gonga mlango, tia fujo, lakini hawakufungua mlango, wamekataa katu katu kutoka nje. Basi mimi walivyogoma kutoka nje nikadondosha tu nya. Yaani nilichofanikiwa ni kwamba nimedondosha kitope kona nzima ya nyumba yao.
Ukula ndindi. Ndio maana nakwambia mwanangu Mwantumu, wewe ni kula ndindi la misimu yote katika mwaka, kwa sababu sioni ulichokifanya hapo. Umekwenda kujidhalilisha tu. Kwenda kudondosha kitope katika majumba ya watu ni kujidhalilisha, hakuna unachokipata. Ndio maana nakwambia mwanangu, tuliza roho, tafuta mwanamume mwingine, mlete nyumbani, sie tutakuozesha.
Alafu sasa mzee Zumbe mme wangu, sisi hatujabahatika kupata mtoto wa kiume. Tumempata huyu mwenetu Mwantumu, binti yetu wa pekee. Yeye ndo wa kwanza na wa mwisho. Angetakiwa kufanya namna yoyote ile ili mradi abadilishe maisha yetu. Angetafuta mwanaume ambaye anajiweza kidogo, angekuwa msaada kwenye familia hii. Lakini sasa yeye anang'ang'ania tu huyo Kitundu. Kitundu mbuku mwalubua, atampa nini huyu jamani?
Mwantumu, hebu acha ukulani na wako huo mwanangu. Jitambue, weye binti yangu ni mrembo sana. Ungefaa kupata mwanaume ambaye anajiweza kifedha, angeweza kutusaidia hata sisi wazazi wako. Sasa yule Kitundu, siku nyingine namkutaga kwenye vilinge vya kahawa, namwambia ba mkwe, hebu fanya mpango hapo nipate hata glasi moja.
Ajikuna tu. Yeye akijikuna atoa unga. Akijikuna upele mtupu. Hana kitu cha kukusaidia yule.
Nyie wenzangu, mimi na Kitundu ubaya ubwela hadi niione ya chakali.
Unamaanisha nini sasa?
Kitundu simuachi.
Bi Kachala mke wangu, kwa hiyo umekataa kabisa kunifungulia mlango. Nifungulie mlango na ngatwa na mbu mimi. Ah. Nikomwele mlango we. Alhamdulillah. Huyo anafungua. Shukrani, anafungua. Asante sana mke wangu. Mbona umebadilika hivyo wewe? Hebu tuheshimiane bwana we. We ni nani? Hunijui mimi wewe? Bi Kachala mke wangu, jiji ndo limekubadilisha namna hii. Umeota na ndevu. Mke wangu ana ndevu za ajabu.
Alo, hapa leo patamu. Tena patamu kweli kweli. Eti huyu mzee anaona kabisa lile la kiume, sijui Bi Kachala naye amechanganyikiwa. Sasa kwa nini amtie wanja mkaka wa watu? Kamtia wanja, kamvalisha kishumizi. Yule haoni mindevu ile, anasema mke wangu, mke wake yule. Ina maana Bi Kachala hamjui, kamsahau.
Ah, mkazangu, ase mbona wansinya hivyo kunjala? Mie mnumao mie mjomba Nchumali. Ndio mimi mume wako mjomba Nchumali. Nimetoka kijijini, nimekufuata mke wangu. Ona sasa, umenitoroka kijijini, umekuja mjini. Unafanya majukumu ya kiume kiasi kwamba hadi ndevu zimekuota. Turudi kijijini mke wangu. Hapa mimi nimeolewa eti nimeolewa tena. Nimeoa kuvunjiwa heshima. Sasa hiki kiumbe gani kinanizalilisha mimi? Kitendawili.
Tega.
Jamani, kitendawili.
Tega.
Jinamizi silioni lakini laniita. Ita jinamizi linaloniona. Jinamizi gani la ajabu? We bwana ni jinamizi eh? Mimi sio jinamizi mke wangu, Bi Kachala. Najua umepigwa na butwaa eh? Hukudhania kwamba naweza kuja mjini kukufuata, lakini mimi penzi lako mimi nalikumbuka mke wangu, nalikumbuka penzi lako, ndio maana nikaamua kunyoosha guu kutoka kijijini hadi hapa mjini. Mkazangu, usikuchanganikiwa, ni mimi mme wako mjomba Nchumali.
Ko jamani, huyu baba kusoma hawezi, hata picha haioni. Mtu ana mindevu hadi kwa pani, anamuita mke wangu, ina maana hamuoni kwamba yule ni mwanaume mwenzie.
Mkazangu,
Huyo ni Kitundu we baba, sijui nimwambie ni Kitundu, ila hayanihusu. Nikae kimya, mi nishuhudie tu mtanange.
kaula hivyo ukoma mkazangu, angalia ulivyokomaa. Umekomaa mwili mzima, masikio yamekomaa, ndevu kama hivyo zimekutoka eh. Wakati kule kijijini mimi nilikuwa nakudekeza unakaa tu mke wangu ndani, unapika mtoli wa ndizi, nyama nyama, utumbo nini kule, kuku wa kumwaga unachinja tu. Sasa umenikimbia, umekuja mjini, unafanya majukumu ya kiume, ndio maana ndevu zimekutoka mkazangu. Kite saluni nikakunyoa hizo ndevu, turudi kijijini tukaendelee kufanya maisha yetu mke wangu. Kitendawili jamani, kitendawili.
Tega. Tega.
Koti la babu lina chawa. Chawa gani wa ajabu? Au wewe ndio babu mwenye koti lenye chawa? Alafu mjomba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Toka uje hapa mimi sijakuvunjia heshima. Sasa jaribu kuweka mipaka ya maneno, tusivunjiane heshima. Nimekwambia hivi, mimi sio Bi Kachala. Achana kabisa kuniita Bi Kachala, mimi sitaki wewe. Mkazangu, mimi hata tuachane miaka 10 tusionane. Yaani wewe ukae miaka 10 mjini, mimi nikae miaka 10 kijijini, alafu siku tukaonana hivi, siwezi kukusahau. Wewe ndio mke wangu Bi Kachala, unanifanya mimi sina akili timamu. Bi Kachala mke wangu, nimekufuata wewe mjini hapa. Uncle, look at my face. Look my hair style. Look the color style of my color of my body. Look the ndevu style. Mimi ni gentleman. I'm a gentleman mimi, sio Bi Kachala wewe. Ikunga sitaki, wewe ndio mke wangu. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Jamani, ampuchile kipara mkazangu ni yani? Nani amemnyoa upara mke wangu? Ama kweli wahenga walisema sikio la dawa halisikii kufa. Kufa kwa dawa usoni. Sikio lako limekufa kifo cha mende. Ndio maana hutaki kunisikiliza bwana mdogo. Nimekwambia hivi bwana wewe, Mimi sio Bikachala, mimi naitwa Kitundu na hapa nipo na mke wangu. Mke wangu mimi ndiye anayeitwa Bikachala. Kwani wewe ni nani? Umesema kwamba wewe mke wako ni Bikachala umemuoa. Lakini jamani, mimi naitwa Hasani, mke wake, eti mke wake tena, mme wake wa halali wa Bikachala. Hata mimi pia ni mme halali wa Bikachala, na ndoa tumefunga juzi tu, bado ya moto, nadekezwa, napewa kila kitu ninachokitaka, hata uwanja mdomoni unaouona hapa kanipaka yeye mke wangu, amenipaka Bikachala. Nampenda sana huyu mwanamke, usinichanganye ujue. We babu, umetokea wapi kwani? Dogo, unajichanganya. Huyu Bikachala ni mke wa mtu, aliondoka tu kijijini akaja mjini, sijampa hata talaka moja huyu. Sasa wewe kujichanganya kuja kuingia kwenye machimbo ya watu unakuja kuumia vibaya mno. Sasa mimi nikuombe tu kitu kidogo, nenda kavae nguo zako uondoke. Alafu mke wangu namwachia nani? We kabwanga, kavalezi nguo usike weye, huyu hiyo mkazi hiyo. Huyu sio mke wako, kavae nguo uondoke. Mbona hutaki kunisikiliza wewe? Huyu kashaolewa miaka kadhaa iliyopita, amekudanganya tu. Wewe ni kibenteni. Ulipokula panatosha. Naomba unipishe, naomba uondoke, la sivyo nitatia kelele hapa kwamba ni fumanizi. Kwanza hii fumanizi ujue. Jamani, fumanizi.
Ehe, kumeanza kuchangamka. Ko, ina maana Kitundu ameshindwa kuwafukuza hao watu. Muda wote niliyomtuma aende akawafukuze, bado tu hajawafukuza.
Fumanizi.
Fumanizi tena.
Fumanizi.
Inakuwaje fumanizi gani hiyo nyumbani kwangu?
Fumanizi.
Toba. Hao wananichezea akili. Ngoja nitoke. Ngoja nitoke mwenyewe. Mama, vipi umefanikiwa kukaa na mwanao? Tena ameondoka sasa hivi hapa. Ungewahi kidogo tu ungemkuta. Aisha Kidonge mwanangu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu lakini nimeshindwa. Nimemwambia Shemtoi mwanangu, achana na yule mwanamke, anavuta sigara, atakuambukiza yule magonjwa ya hovyo, atakupeleka kubaya, yule ajielewi. Baki na Aisha Kidonge, ni mwanamke mzuri. Nimekusifia shogangu, lakini wapi? Shemtoi kakataa katu katu, kasema eti hawezi kuwa na wewe, umepoa sana. Kwa kweli mwanangu, mimi nikwambie tu Shemtoi sio riziki yako. Sio kirahisi hivyo mama, haiwezekani. Mi hapa hisia zangu ndo zimeishia pale kwa Shemtoi. Yaani siwezi kufanya kitu kingine chochote kwenye maisha yangu bila Shemtoi. Kusema ukweli, hayo majibu mimi sijaridhia. Mimi namtaka mwanao. Aisha Kidonge, sasa mimi ningefanya nini? Eti nakuuliza, mimi ningefanya nini? Kama mtu nimemweleza kabisa sifa zako, uzuri wako, tabia yako, lakini hakutaka kunisikiliza. Kang'ang'ana tu na yule mwanamke wake. Zama za kumlazimisha mtu kumwoa mwanamke ambaye hamtaki zishapitwa hizo na wakati. Mimi nisingemlazimisha, nimemwacha na chaguo lake. Mwenzangu we, hadi sasa hivi nitakuwa nimepoteza muda wangu mwingi sana kulitetea hili penzi. Nimekuwa mwema sana, nimeonyesha tabia zote nzuri ambazo mwanamke anatakiwa kuzionyesha kwa mama mkwe wake, lakini bado tu naona kazi imekuwa ngumu kwangu. Sasa mi nasemaje? Kama muda wangu umepotea, haupotei bure muda wangu, lazima nikiamshe ubaya ubwela. Unataka kufanya nini Aisha?
We tulia, utaona.
We Aisha, Aisha Kidonge.
Niache mama.
Ko? Asije akamfanya kitu kibaya mwanangu huyu.
Oya, kwa hiyo unalala kabisa, usingizi unakuja kweli? Aliyakuwa demu wako bado yuko mtaani. Alienda kwa Bikachala, toka aende hadi sasa hivi bado hajarudi. Halafu wewe umepoa tu, badala ya kwenda kucheki mazingira, huenda labda kapata tatizo huko. Unamjua vizuri Bikachala. Bikachala sio mtu mzuri, linaweza likawa linamiliki mguu wa kuku lile, likamshuti akafia mbali. Sasa wewe badala ya kwenda kumcheki demu wako, kweli unavuta shuka unataka kulala.
Demu wangu hichi.
Shemeji Stella.
Pinky boy, me I don't care about Stella. Penzi letu mimi na Stella ni penzi la kihuni, penzi la kinyangi ndo tu. Mimi shimtaki yule mwanamke, ila ndo hivyo tu, shitaki kumwambia kwamba shimtaki kwa sababu alishawahi kuniambia nikimkataa ananishoga pilipili kwenye kishundu.
Sasa wewe unakaaje kwenye mahusiano na mwanamke ambaye umpendi? Kama umpendi, mwambie ukweli tu kwamba sikupendi, mchane. Huwezi kuishi kwenye mahusiano na mwanamke ambaye umpendi, Shemtoi.
Nimekwambia hivi, nishikilize kwa makini Pinky Boy, usiafyatike mashiko yako kwenye kishundu. Nishikilize ninachokwambia. Huyu demu ni mbabe, penji lake ni la kinyangi ndo kweli kweli. Mimi simtaki, lakini alishawahi kunitamkia kwamba nikimkataa, siku ambayo nitakayomkataa atakuja kunishoga pilipili kwenye kishundu live bila chenga.
Hebu acha kunichekesha bwana.
Usicheke Pinky Boy, mimi niko serious na kuuliza swali, ingekuwa ndo wewe ungekubali kushogwa pilipili kwenye kishundu? Wewe ni nani ambaye umekuja kuleta fujo kwenye nyumba yangu?
Ase mkazangu kunjala. Mume wako Hasani Hamdala Kibinu. Nimekufuata wewe mke wangu, nimekumisi sana unajua Bikachala.
Umechanganikiwa wewe, mimi sikujui. Kitundu, hebu ingia ndani tulale.
Abe. Halafu mimi
Nenda kachezee hangine, hangu hagumu. Mimi sijawahi kuwa na mwanaume anaitwa Hasani Hamdala Kibinu, sikujui.
Mbwani, we Bikachala, mimi sina pa kwenda. Na sina mtu mwingine nayemjua hapa mjini zaidi yako mke wangu. Leo tunalala miguu minne.